Aliyekuwa katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA Taifa, Catherine Ruge ametoa pongezi kwa Tundu Antipas Lissu kufuatia ushindi wake wa nafasi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa katika uchaguzi wa ndani wa chama hicho. Kupitia chapisho la siku ya Alhamisi Januari 23, 2025 la ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, Ruge amempongeza Lissu kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Pia amemshukuru Freeman Mbowe, mwenyekiti aliyemaliza muda wake, kwa mchango wake mkubwa katika kujenga chama na kuimarisha demokrasia ndani ya Chadema. Hongera sana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa chama chetu kwa miaka 5 ijayo na kutakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yako mapya. Katika ujumbe wake, Ruge ametoa shukurani maalum kwa Freeman Mbowe kwa miaka yake 21 ya uongozi wa Chadema, akimtaja kama kiongozi aliyejenga misingi imara ya chama hicho. Aidha, alimtakia kila la heri Mbowe katika maisha yake mapya nje ya nafasi ya uongozi wa moja kwa moja. Freeman Mbowe, asante kwa kutujengea chama kwa ukubwa huu. Asante kwa utumishi wako wa miaka 21 na kutakia kila la heri katika maisha yako mapya. Na washukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuonyesha kuwa Chadema tunaishi katika demokrasia kama ilivyo jina la chama chetu. Asante sana kwa kile ambacho kimeendelea. Hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameandika Catherine Ruge kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea hususan kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nikusome comment ya mdau ambaye ametoa kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekizungumza Catherine. Amesema mnafiki tu, kipindi Mnyika ameteuliwa na Tundu Lissu alikuwepo, lakini kipindi Lissu anashinda hakukuwepo. Ndio maana contract kwa Mnyika imekuwa ni kubwa, lakini kwa Chea mpaka afikirie. Tunakuheshimu sana, acha huo utoto, wewe ni brand kubwa sana kwa upande wa Chadema. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.